Urusi imeanzisha mawasiliano na kamati ya kisiasa ya kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS iliyompindua Bashar al-Assad. Hata hivyo, katika kuhakikisha usalama wa raia wa Urusi, majadiliano yanafanyika na mpango ni kuhakikisha Urusi inakuwa na uhusiano na kundi hilo la HTS ambalo pia limempindua aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad, ambaye baada ya kupinduliwa alikimbilia Moscow. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Bogdanov alisema siku ya Alhamisi, mawasiliano yameanzishwa bila shaka na kamati ya kisiasa ya Hayat Tahrir al-Sham ambayo sasa inafanya kazi huko Damascus katika hoteli. Wanakutana na wawakilishi wa mashirika ya kidiplomasia, wawakilishi wa ubalozi wetu walikutana nao, alisema Bogdanov, aliwaambia waandishi wa habari. Masuala ya kuhakikisha usalama wa ujumbe wa kidiplomasia wa Urusi na raia wa Urusi katika eneo la Syria yamejadiliwa pia, naibu waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi alisema, akiongeza kuwa Urusi inahesabu uongozi wa HTS kutimiza ahadi zote za usalama. Urusi inawasiliana na Israel kuhusu hali ya Syria, Bogdanov alieleza. Kwenye msingi wa kijeshi, Urusi inatarajia kambi zake zote za kijeshi nchini Syria kubaki mahala salama. Zina jukumu muhimu katika mapambano dhidi ya ugaidi, Bogdanov alisisitiza. Nadhani kuna makubaliano ya jumla kwamba mapambano dhidi ya ugaidi na mabaki ya IS yaliyopigwa marufuku Urusi hayajaisha, yanahitaji juhudi za pamoja. Katika suala hili, uwepo wetu ulikuwa na jukumu muhimu katika muktadha wa mapambano dhidi ya ugaidi wa kimataifa, Bogdanov aliwaambia waandishi wa habari. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba licha ya kupinduliwa kwa Bashar al-Assad na kundi hilo la wapiganaji la HTS, lakini bado ina dhima kubwa ya kuhakikisha Syria inakuwa salama wakati wote, na kwamba mpango wao sasa ni kufanya mawasiliano na kundi hilo licha ya kundi hilo kudaiwa kwamba lina mahusiano na Israeli pamoja na Marekani. Marekani iliweka wazi kwamba kuondolewa kwa Bashar al-Assad kumetokana na juhudi za kuzima wafuasi waliokuwa wakipinga HTS na wale waliokuwa wakimlinda Bashar al-Assad, na Marekani imejitahidi kuwadhibiti na kuwadhoofisha, na ndio maana Bashar al-Assad hakupata mwanya wa kuweza kujitetea na kuendelea kuwepo madarakani na hatimaye aliondoka madarakani. Hata hivyo, Antony Blinken, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani, amezungumza na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan juu ya kuwalinda raia kutokana na kuendelea kuwepo kwa makundi ya wapiganaji. Hofu ya Marekani wakati huu ni mwendelezo wa ujio wa wapiganaji, makundi ya wapiganaji ambayo inafikiria kwamba yanaweza yakatokea wakati wowote. Lakini pia hofu kubwa inatanda baada ya kuona baadhi ya wapiganaji hasa askari wa jeshi la Syria wakati wa utawala wa Bashar al-Assad kukimbilia nchini Iraq. Inadaiwa kwamba zaidi ya wanajeshi 4,000 wamekimbilia nchini Iraq, na hofu ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wanajeshi hao wakatengeneza kundi jingine kwa ajili ya kufanya mapinduzi, na baadhi ya mataifa sasa hivi yanapambana kuhakikisha Syria inakuwa ya amani na kila mmoja akitaja namna atakavyolinda Syria. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.